Unaangalia kina mama kama hawa ndani ya kanisa, mnakuja mnasoma Biblia pale mbele, yeye anakuangalia tu. Mnaimba nyimbo standard, yeye anakuangalia tu, mpaka unaimba nyimbo ya Kichonyi ndio unamuona anarukaruka na furahi. Kwa hivyo tukakaa tukasema ni jambo bora hawa wajue kusoma na kuandika. Ndio tukaenda ofisi ya elimu ya endelezi tukazungumza nao, wakatupa mawaidha. Mpaka siku ya leo wamefika hapa, tumezindua hii elimu endelezi ya wakina mama wetu ambao hawakubahatika wajue kusoma pia na kuandika, ili wakifika nyumbani waweze kukua kiroho.
Elimu ndio inanisumbua haha, nchidzafika haha atu anagwira mabibilia, mino siweza kusoma, ninamala nisome nimanye ta mimi nami bai nimanye kugwira Bibilia nchidza haha nikale sina wasiwasi nigwire Bibilia nisome mwenye. Baba ameniacha, hakunifundisha, amesema mtoto wa kike hafai, afaye ni mtoto wa kiume. Hata hivi sasa ndio ninataka kusoma ndio nipate na mimi elimu ili nipate kusoma Biblia.